Present. Jamani, hiki ndio tumekipata kwenye jamii. Sasa hapo pia lazima tena mjadala utatoka. Sawa eh?
Tumekuwa hapa Morogoro kwa siku 5 kwa ajili ya mafunzo ya kuandaa jamii, kuandaa mipango ya kuondoa risks ambazo zinakabili jamii. Tumewafunza volunteers na waratibu kutoka kwenye mikoa 15. Lengo hasa ni kwa hawa waratibu na hawa volunteer waliofunzwa waende kufunza volunteer wengine ili tutengeneze timu kubwa ambayo itaenda kufanya kuandaa hii mipango. Lengo hasa ni kwa hawa watu waliofunzwa leo kipindi hiki waende kufunza watu wengine, volunteer wetu wengine, na waweze kwenda kuandaa mipango ya kuondoa na kupunguza athari za maafa katika jamii. Ni matumaini yetu kwamba kwa kufanya hivyo jamii itapata uelewa kwanza, kutambua maafa yanayozikabili hizo jamii zetu, lakini pia na kutengeneza mipango kwao wao wenyewe kama jamii ya kuweza kuondosha. Lakini pia haya mafunzo yanatuelekeza kwamba jamii inatakiwa iwe kwenye usukani and driving seat kwenye kumaliza matatizo yao wenyewe, na sisi kama Red Cross tutakuwa ni wawezeshaji tu, facilitator wa mchakato mzima. Mchakato huu unategemea kuhusisha wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali na wadau wa maendeleo ambao wapo kwenye jamii husika. Kwa hivyo niseme tu kwamba hii timu ya watu waliofunzwa kwa maana ya staff na volunteer, kwa kweli tunaitegemea kwamba ni mwanzo tu wa mafunzo ambayo kama Red Cross tunapanga kuyafanya na katika kujielekeza kuondoa na kupunguza athari zitokanazo na majanga kwenye jamii zetu, ili tujenge jamii ambayo iko salama na inaweza kukabiliana na maafa.
Kwa kweli haya mafunzo ni mafunzo mazuri ambayo yanatuwezesha na yanatujengea uwezo sisi kama waratibu pamoja na volunteers tuliopata haya mafunzo kwa namna ya kwenda kufanya kazi kwenye maeneo yetu ya kazi. Kikubwa tu ni kwamba tungependa tuombe kwamba huwa tunakuwa na kitu kama refresher course ya kila baada ya muda fulani, tunarudi tena tunakaa tunaangalia tu kwamba tulichotoka nacho tumekiimplement vipi na nini ambacho bado hakijakaa vizuri. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni mafunzo ambayo yanarudi tena kutusaidia sisi kama TOTs kurudi kuwafundisha tena volunteers wengine namna ya kuandaa ripoti, kutengeneza ripoti na kukusanya data. Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana sana.
Moja. Chukua hazard mbili mbili. Hazard ya urban na hazard ya rural. Si ndio? Alafu tuweke plan. Chukua hazard gani?
Nimefurahi sana kwa jinsi nilivyoalikwa kuja kuhudhuria mafunzo haya ya kuandaa mipango kwa ajili ya kukabiliana na maafa. Mimi kwangu mimi ni msaada mkubwa sana, kwa maana atanisaidia katika kukabiliana na maafa katika wilaya yangu. Nimejikumbusha vitu vingi kwa kupitia mafunzo haya, lakini nimejifunza vitu vipya vingi, hasa zile njia ambazo wenzetu wa Red Cross wanazitumia katika kukabiliana na masuala ya maafa na katika kuandaa mipango yao au mipango ya pamoja katika kukabiliana na maafa katika eneo ambalo limekumbwa na maafa.
Katika mafunzo haya ya EVCA yatanisaidia sana katika kuandaa mipango mbalimbali kusaidia wananchi kuweza kukabiliana na maafa ambayo yanawakumba katika jamii.